2021 baada tu ya Diamond Platnumz kuachana na Tanasha Donna, Tanasha Donna alibahatika kupata mfariji ambaye ni Hamisa Mobetto. Unajua Hamisa alikaa chini na akamwonea huruma sana Tanasha Donna kwa sababu Hamisa pia amepitia mateso pamoja na majaribu ambayo Tanasha Donna amepitia. Tanasha alikuwa akubariki kabisa kwenye familia ya Diamond Platnumz, lakini pia Hamisa alikuwa akubariki kabisa kwenye familia ya Diamond Platnumz. Ndio maana Hamisa alikuwa anaona huruma sana kwa Tanasha Donna, akaona kwa nini nisianze urafiki na Tanasha Donna. Basi moja kwa moja wakawa ni marafiki wazuri kabisa. Kuna picha mbalimbali ambazo tuliziona moja kwa moja kupitia Instagram. Hamisa alivyoenda Kenya pale alifanya juu chini na akaenda kuonana na Tanasha Donna, wakapiga picha nzuri kabisa, wakarekodi video nzuri kabisa na vitu kama hivyo. Ni jambo ambalo kiukweli kabisa lilipendeza haswa. Lakini hawakuishia hapo. Kwenye picha na posti mbalimbali ambazo Hamisa alikuwa anaziposti kupitia Instagram, tunaona pale chini kuna comments za Tanasha Donna, lakini pia kwenye posti mbalimbali za Tanasha Donna, Hamisa Mobetto alikuwa anaenda pale chini ana comment, anamwambia shosti umependeza na vitu kama hivyo. Basi urafiki huu ukawa mkubwa sana, lakini urafiki huu ulikuja kwenye kikomo na ukapotea kabisa baada tu ya Tanasha Donna alipokuja Tanzania mwaka jana. Alikuja Tanzania mwezi wa 4 hapa na hakuweza kujihangaisha kabisa kukutana na Hamisa Mobetto. Jambo hili kiukweli kabisa lilimuumiza sana Hamisa Mobetto, na kuanzia siku ile Hamisa akasema, mimi kwa nini nionekane kama ninajipendekeza sana kwa Tanasha Donna, hana nini haswa cha ambacho amenizidi. Basi Tanasha Donna na Hamisa kuanzia kipindi hiko wakakata kabisa mawasiliano, na sasa hivi kila mtu ana issue zake. Hamisa ana issue zake, lakini pia Tanasha Donna ana mambo yake. Na sasa hivi urafiki umehamia huku South Africa. Tanasha Donna pamoja na Zari wamekuwa ni marafiki wakubwa sana, na kila mmoja anasema jambo hili hatukutegemea kabisa. Sasa bwana, kuna kitu ambacho Tanasha Donna amekifanya kwa mtoto wa Hamisa Mobetto, na watu wengi wanasema jamani, mbona ghafla sana, hatukutegemea kabisa kusikia jambo kama hili hapa. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna sasa hivi kuna muda ana comments kwenye picha za Tiffah na Nila na vitu kama hivyo, na kupitia Snapchat kuna siku ambayo Tanasha Donna alichukua picha ya Nillan na Tiffah akiwa na Naseeb Junior, akaiposti ile picha na akaandika hawa ni watoto wangu. Basi kuanzia kipindi kile basi urafiki wa Tanasha Donna pamoja na Zari ukapamba moto, lakini upande wa pili huku Hamisa Mobetto ni kama alikuwa amesahaulika hivi, na moja kwa moja watu wakasema jamani, Hamisa mbona kama mnamtenga hivi? Sasa moja kwa moja leo hii kuna kitu ambacho kimegundulika kupitia ukurasa wa Instagram, kitendo ambacho Tanasha Donna amemfanyia mtoto wa Hamisa Mobetto. Watu wanasema jamani, tunamuonea huruma sana mtoto huyu wa Hamisa Mobetto. Kipindi ambacho Tanasha na Hamisa wanaanza urafiki, Tanasha Donna alienda kwenye account ya Instagram ya Dylan na akamfollow pale na akaanza kucomment kwenye picha mbalimbali za Dylan kwamba hivi na hivi umependeza na nini. Sasa hivi baada ya Zari kuingia rasmi kwenye urafiki na Tanasha Donna, Tanasha Donna alichokifanya sasa amemunfollow mtoto wa Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo zamani alikuwa ameifollow na alikuwa na comment mara kwa mara, lakini this time ukiingia pale unaona kabisa kwamba Dylan hajawa followed na Tanasha Donna. Watu wengi wanasema jamani, mtoto huyu amuonee huruma, mbona kama amemwandama sana, kwa sababu hivi karibuni msanii Diamond Platnumz alikuwa na familia yake, lakini Dylan alikuwa ametengwa, na this time ndo hivyo tena Hamisa Mobetto anashangaa Tanasha Donna amemunfollow mtoto wake. Jambo hili limekaaje? Kwa sababu kila mmoja analalamika sana, anasema jamani, hata kama kuna ugomvi wa wazazi, kwa nini ukimbilie kumunfollow mtoto? Hilo jambo halijakaa sawa, na watu wengi wanasema jamani, Tanasha Donna kama ulivyomfollow mtoto huyu, basi rudi tena na ukamfollow, mambo yaweze kuwa kama zamani. Hilo ndio jambo ambalo limeongelewa sana kupitia Instagram, na uweze ukaandika comment yako hapo chini. Asante sana na nikutakie siku njema.